Bibi na mabwana watazamaji wa TV3 na TV3 Sports, hii ndio sasa ndio raundi ya fedha, raundi ya mwisho, raundi ya kumjua mshindi ni nani. Asemale Vilem dhidi ya Ido Rashid.
Oh, hapa kati ile
Jabu zinarushwa huku zinarushwa, watu wanaweka gadi, lakini watu wanazipangua namna gani hapa?
Wanarushiana pakati nzuri, right hook, muone amemkosa right hook nzuri, na ingekubali ile cross huenda ingeleta madhara.
kile ambacho nimekisema, combination kama ile ya jab, combination kama double jab, ukizipiga kama vile kwa Asemale inaweza zikamdhoofisha sana. Kama nilivyosema, awe clinical, awe na combination za jab zitamfanya Asemale awe na shida sana, na sasa zikamwangusha chini, na tunaona kama vile ambavyo nimesema na kile ambacho Edo Rashid anakifanya kwa Asemale.
Kuna mbinu ambazo anazitumia hapa Asemale Vilem ambazo ni mbinu chafu kwa mujibu wa mwamuzi. Aidha anaonekana hapa akiukumbatia mkono mmoja wa Ido Rashid. Lengo lake linakuwa ni nini hapo?
Wow. Na amekuwa akimkumbatia hasa maana anamwambia njoo kwanza tupate pumziko kidogo la
Umeona hapa
Anang'ang'ania mkono mmoja afu mkono mwingine anampa vyuma.
nafsi. Of course. Na unaona namna ambavyo Edu Rashid amejaribu kupiga uppercut, lakini akipiga zile left hook zimekuwa zikiwa hazina madhara kwa sababu Asemale Vilem amekuwa akifanya movement za haraka zaidi kuweza kukwepa. Na mimi naweza nikasema tu kwamba hii raundi Asemale Vilem amechoka. Naweza nikasema kwa sababu tayari unamwona namna ambavyo anashambuliwa, namna ambavyo anafanya movement, tayari mwili wake uko katika dhaifu hali, lakini Edu Rashid bado anaendelea kustahimili na kugangamara.
na hata ukimwangalia Edo Rashid ni kama vile nguvu imepungua, kwamba yani mabondia wote wawili ni kama vile kasi na ile ambao walianza nao imepungua.
Kitu
Kwa hiyo tarajia chochote kutoka sasa, kwa sababu ukimwangalia Edo Rashid, ukimwangalia Asemale, ile kasi ambao walianza nayo ni kama vile imepungua. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea katika hii round. Unaweza kukutana na mtu, anaweza kukutana na mtu na jab, anaweza kukutana na mtu na uppercut ikamwangusha muda wowote ule.
Sasa hapa wanaambizana vitu gani? Mbona kama wanamnongoneza kitu mwenzake? Jaribu kumpandikiza maneno ambayo atampa chuki. Hey, mpa
Angalia namna ambavyo wanaviziana, kila mmoja amechoka. Atakayechoka kabisa ndiye ambaye atakwenda chini.
sekunde zimebakia 6,
Asemale amalize sekunde hizo ambazo zimesalia, ajikaze, ampe distance, tayari amechoka.
sekunde 32 hizo.
Akiendelea kumpiga sekunde ambazo zimebaki, Asemale akitulia anaweza kamaliza pambano.
Idou anakwenda chini.
Asemale atakiwa amalize.
Idou anaonyesha kwamba shughuli yake imekwisha.
Mwamuzi huenda akamaliza kwa technical knockout.
Idou anaonekana kwamba hayuko sawa, uchovu umekuwa ni mkubwa kwa Idou Rashid. Wakati huo Asemale vile
Dakika za jioni kabisa, dakika za jioni kabisa, Asemale akitulia kamaliza mwamuzi kwa technical knockout.
Asemale anamaliza shughuli imekwisha. Asemale vile anaupata ushindi hapa kwa technical knockout round ya 8, sekunde zikiwa zimesalia chache mno, na ameweza kulimaliza kwa technical kama zikiwa zimesalia sekunde.
Unaweza ukascore kwa bout, unaweza ukascore kwenye bout round zote, lakini ukaja kuanguka katika round ya mwisho kabisa. Ndicho ambacho kilitokea. Ameshindwa kulinda mtaji wake Edo Rashid. Bahati yake imekuwa ni mbaya sana kwenye hii round, anakwenda kuanguka kizembe kabisa, licha ya kwamba kama round ingeisha angekuwa ni ameondoka na pointi nyingi sana, lakini analalamika katika kona ya Edo Rashid, wanasema kwamba walikuwa na uwezo wa kuendelea, lakini kiuhalisia refa anaangalia sana afya ya bondia kuliko kingine chochote, na kiafya ilikuwa hawezi tena kujilinda, na ndio
Of course, kitu ambacho kimemfanya mwamuzi amalize pambano ni kutokana na kushambuliwa. Alipiga combination ambazo zilikuwa zinaashiria kuwa hawezi kuendelea.
Na kama unavyotazama hapo, hata macho yake yanaonyesha kabisa kwamba hayuko sawa kwa ule muda ya.
Alikamata mkono. Yes, hakuweza kuendelea, ilikuwa ni ngumu kwake. Ameachiwa mara tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mwamuzi anamwambia hii hauwezi, kwa sababu ngumi zote zimekuwa zikifika kwenye uso ama kwenye paji la uso.
Yeah. Dar es Salaam! Dar es Salaam! This is KO ya Mama season namba ngapi? Yeah. Ukisikia KO ya mama ndo hii sasa. Ngumi zinapigwa kweli kweli, na niwaweke wazi tu hivi sasa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yupo, Viongozi mbalimbali wa serikali wapo, tunatambua uwepo wao wakiwa wanaingia, wengine taratibu, viongozi wetu wa serikali pendwa ya Tanzania. Namna hiyo, nichukue matokeo ya majaji. Okay. Ladies and gentlemen, mko tayari? Mko tayari? Sawa, pambano letu kati ya Asmala Willem dhidi ya Idowu Rashid kutokea Nigeria. Matokeo ya majaji wote ni mnamo dakika ya pili sekunde 59 tukaipata TKO. Ladies and gentlemen, our champion, our winner is Asmale Willem.